Asifiwe. Ya ole wako mtu yoyote ambaye utamwaga damu ya mtu asiye na hatia. Ama ole wako ewe utawala yeyote ambaye katika kipindi cha utawala wako watu wengi watalia na kuumia sana kwa sababu ya maumivu na dhuluma na uonezi utakaoweza kuendelea katika utawala wa kipindi ambacho utakuwa hasa wewe ndiyo ikiwa mtawala wa kipindi hicho. Jambo moja niseme ya kwamba siku zote mwanadamu aliwahi, yeyote mwanadamu ambaye aliwahi kujihisi ya kwamba anaweza akawa na namna nyingi za kuweza kumzuru mtu mwenye haki ama mtu asiye na hatia. Ni kweli wakati anafanya mambo hayo huenda alipongezwa na watu wengi sana ya kwamba jambo hili umefanya jema, jambo hili ni vyema, huyu anatuharibia ulaji wetu, huyu anatufanya tuweze kunufaika mahali pale. Lakini bado baada ya muda alikuja kujutia maamuzi aliyoyafanya. Sasa mimi nitoe tu ole kwa mtu yeyote ambaye atashiriki na kuweza kumwaga damu ya mtu asiye na hatia ama kusababisha mateso na maumivu yatakayopelekea mtu yule uhai wake uweze kuondoka ndani yake, kwa sababu mwanadamu hufariki ama ufa kwa sababu ya maumivu itakayoendelea kuzidi ndani ya mwili wake, basi moyo ama roho inakuwa haina uvumilivu tena kustahimili maumivu yale. Sasa ole wako wewe yote ambaye utafanya hivyo, kwa sababu nachojua tu ni kwamba mwenye haki hajawahi kufa kwa namna yoyote ile. Mungu akaacha kulipa kisasi juu ya mtu yeyote mwenye hila aliyefanya ama aliyekuwa sababu ya kumuumiza mtu huyo. Natoa ole kwa sababu najaribu kuangalia kwamba utawala huu ni kama ni moja utawala ambao umejaribu kuingia kwenye rekodi ya kuzuru watu ambao wanapinga dhuluma na watu wasio na hatia aina yoyote ile, kujaribu kuwafisha na hasa na kupelekea hata umauti wao kuwakuta. Mimi niseme jambo moja ya kwamba mtambua utawala mliopo kwa sasa hivi, nafasi mlizozichukua ama mlizojiwekea, mmejipa nafasi kubwa sana kiwango cha kwamba nyinyi mmekuwa kama ni miungu msioweza kukosolewa na mtu aina yoyote ama mtu yoyote asiyeweza kufichua uovu, na ambaye atajaribu kufanya vile ndio unamuona kana kwamba ni adui, lakini kumbe mtu yoyote anayekuonesha hatari na mali ambapo utapata madhara kuathirika, anakuwa na kupenda, na huo ndio upendo wa kweli. Lakini ikiwa mtu huyo utamwataki na kumfanya kuwa ni adui, na ukimwangalia kwamba hana hatia na ila yoyote mbaya ndani ya moyo wake, basi anachoamini ni kwamba Mungu atalipa kisasi. Katoa ole sana juu ya watu hao ambao watamwaga damu ya mtu asiye na hatia. Biblia inasema wakati Kaini anajaribu kumuua ndugu yake Habili, Mungu alimuuliza Kaini, Habili ndugu yako yuko wapi? Lakini yeye alijibu jambo moja, akasema kwamba mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Kwa nini damu ya ndugu yako inanililia? Kwa sababu ilikuwa ni damu ambayo haikuwa na hatia yoyote ile, haikuwa na sababu, ila kwa sababu tu ya kwamba aliona mtu amependelewa kulingana na wema wake na maisha anayoishi, basi akaona kwamba hapana, ajaribu kumfisha pia na huyu mwingine, ili ikiwezekana pia hata yeye apate sifa kwa watu wanaomzunguka ama wanaomtazama, ama asaidiwe na mtu anayekuwa na haki. Mtu mwenye haki hajawahi kuzuia kwa sababu ya kwamba kuna mtu ambaye anamwonelea wivu kulingana kwamba mambo anayofanya yanaleta impact juu ya jamii na kwa watu ambao wanakuwa wanamzunguka. Lakini damu ya mwenye haki haijawahi kuondoka bure. Mungu ametoa ole sana. Ole wako wewe utawala mbewe, katika utawala wa miliki zako zote, katika utawala wa kipindi chako chote, watu watalia na kuumia na kuweza kuua watu wasio na hatia. Una ole sana, kwa sababu baada ya maisha haya kuna maisha mengine ambayo mwanadamu atakapokufa, yako maisha mengine ambayo kila mtu atalipwa sawa na matendo yake na jinsi ambavyo alimtendea mtu mwingine. Kwa hiyo ole wako wewe utawala, lakini pia ole wako wewe mtu ambaye utashirikishwa kuweza kumwaga damu ya mtu asiye na hatia. Kakusomee katika kitabu cha Yeremia hapa. Tusome katika kitabu cha Yeremia hapa tuweze kuangalia maneno hayo ambayo Mungu ameahidi juu ya watu watakaweza kutimiza ubaya kwa sababu ya maslahi fulani, hasa kuwafisha watu wenye haki. Kitabu tanzia Yeremia kinasema, Bwana asema hivi, fanyeni hukumu na haki. Yeremia sura 22 mstari wa 3. Yeremia sura 22 mstari wa 3. Bwana asema hivi, fanyeni hukumu na haki, mkamtoe yeye aliyetekwa katika mikono ya mzalimu, wala msiwatende mabaya mgeni wala yatima wala mjane, wala kuwadhulumu, wala msimwage damu ya mtu asiye na hatia katika mahali hapa, wala msimwage damu ya mtu asiye na hatia katika mahali hapa. Bwana asema hivi, fanyeni hukumu na haki, mkamtoe yeye aliyetekwa katika mikono ya mzalimu, wala msiwatende mabaya mgeni wala yatima, msimtende mabaya mgeni wala yatima wala mjane, wala kuwadhulumu, wala msimwage damu ya mtu asiye na hatia katika mahali hapa. Wateteeni, wasaidieni, msimdhulumu mtu, msimwage damu ya mtu asiye na hatia. Kiongozi wangu Mbarikiwa Mwakipesile, nadhani ni kwamba ni mmoja mtu ambaye asiye na hatia yoyote ile. Moyo wangu unanishuhudia, lakini pia maisha yake tumeishi naye baba, ni mmoja mtu ambaye ana maisha fulani yenye heri sana, lakini ni maisha ambayo yasiyo na hatia ya aina yoyote ile. Lakini nimemchukulia hatua za kumweka jela pasipokuwa na kosa la aina yoyote ile, kwa sababu ya kupinga dhuluma na maonezi yanayoendelea na kunyanyasa watu pasipokuwa na hatia. Lakini pia wakati wa utawala wa kiongozi wetu Magufuli, kila aliyekuwa akijaribu kufichua uovu na kuweza kusema mabaya juu ya watu, huyo mtu alipendwa sana na akawekewa ulinzi na akawekewa tahadhari ya kwamba asizulike na mtu wa aina yoyote yule. Lakini utawala huu akionekana mtu anayepinga dhuluma na kuweza kuvumbua ama kufichua uovu, basi anaitwa mchochezi na kutekwa na kubambikiziwa kesi ambazo zinakuwa hazina kichwa wala miguu kwa sababu ya maslahi ya watu fulani. Lakini Mungu ametoa ole sana juu ya utawala huo. Katika kitabu cha Yeremia, taenda na kusoma kitabu cha Luka 17 mstari wa kwanza hadi wa pili. Luka 17 mstari wa kwanza hadi wa pili. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwa baharini kuliko kumkosesha mmoja wapo wa wadogo hao. Makwazo hayana budi kuja, hayana budi kuja, hayana budi kuja kuwakwaza watu wenye haki, watu wasio na hatia. Lakini ole wake yule mtu anayeita. Ukisikia neno ole, ujue nyuma yake lina hatari na lina adhabu yake, lina adhabu yake ambayo adhabu ile inaweza ikapelekea kupoteza maisha jumla ama milele kabisa. Anasema ole wake yule anayeleta, ingemfaa afungiwe jiwe akatupwe baharini, akatukuzwe baharini, akatupwe baharini, kuliko kumkosesha moja ya watu ambao moja ya watu hawa ama moja wadogo ya watu hawa, kuliko kumkosesha na kumfanya akaenda jehanamu kwa sababu ya mtu huyu ambaye amemkosesha. Kwa hiyo unaole sana, unaole sana mtu yeyote ambaye utainuka na kujaribu kutaka kumfisha mtu mwenye haki. Zaburi 15 mstari wa 5. Hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo ataondoshwa milele. Zaburi 15 mstari wa 5. Hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo ataondoshwa milele. Kwa sababu ya asali fulani, kwa sababu ya fungu fulani ambalo umeahidiwa kupewa, ukajaribu kumwataki mtu mwenye haki, ama kutaka kumdhoofisha na kuweza kumuua ama kumfisha kwa sababu ya kupata fungu fulani ambalo unanufaika nalo, ama asali fulani ama pesa fulani ambayo kwako inakupa maslahi. Mungu anasema kwamba atakuondosha milele. Watu wema ndio wanafariki sana hasa kwenye nchi yetu ya Tanzania, lakini pia na Afrika kwa ujumla. Lakini kipande kikubwa ni kwamba watu wote ambao tuko mahali humu tumekuwa ni watu ambao binadamu umetuondoka na tumetanguliza sana vitu vya maisha yako kuliko kutanguliza ubinadamu. Wakati itakiwa ya kwamba mtu yeyote anaposimama na kuweza kujaribu hasa kutaka kuishi usawa na kuleta haki na kutaka watu wote tuishi bila kunyanyasana, itakiwa huyo mtu aweze kukumbatiwa na kuwekewa ulinzi, lakini pia na kupongezwa kwa kazi njema anayoifanya. Lakini kila anayetokea mtu anayetaka kuleta ukombozi na kutaka kuleta haki na kutaka walau wa Tanzania ama Afrika tujitegemee, basi huyo ndo anatakiwa sana na kuweza kuviziwa na kuweza kuwindwa, tafikiri mhalifu, na hatimaye hata kupotezwa asiwepo katika nchi na katika uso wa dunia hii. Lakini unaole sana maisha, mtambue ya kwamba watu wa Mungu tunapita, serikali tunapita, viongozi wote mliopo juu ya mamlaka aina yoyote, una cheo cha aina yoyote, unapita. Hakuna mwanadamu ataishi milele, lakini utambue ufahamu neno moja kwamba baada ya maisha kuna maisha mengine baadaye. Najua ya kwamba moyo wako unakusaga meno sana kwamba wenye haki, kila mtu anayejaribu kuinuka hasa kupinga mtu anayefanya uovu na hasa watu wanaokuwa wako juu ya vyeo fulani, basi huyo ndo mnayemwandama na kumwona tafikiri ni mwovu, lakini huyo ndiye alionyesha upendo wa kupenda wewe, kwa sababu anajua kwamba vitu unavyofanya vina madhara ndani yake, na usipoviacha utaangamia muda wote ule. Sasa tunapojaribu kutaka kuonesha ya kwamba hili neno, kwa sababu mtu wa Mungu ni mtu ambaye atakiwa aheshimike, ana vitu vingi vya kumsaidia mtu aliye na mamlaka, kwa sababu yeye kwa kipande kikubwa amebeba asili ya Mungu na ufahamu wa Mungu, ana maeneo mengi ya kuona hapo kuna madhara ambayo yatatokea. Sasa anapojaribu kutokea kukosoa ama kuweka sawa, ndio unayemwangalia sana. Lakini wakati wa utawala uliopita wa ndugu yetu Magufuli, kila aliyejaribu kuonesha uovu na kutaka kuufichua, huyo mtu aliwezwa kupongezwa na kusapotiwa kwa namna moja ama nyingine ya kwamba siwezi kuzulika. Na ndio maana mara kadhaa amekuwa akipita katika vijiji, watu wanalia kwamba tulienda kushtaki baada ya kuonewa, lakini hatukuchukuliwa hatua, na alimwajibisha aidha mkuu wa mahali pale, kiongozi wa mahali pale katika eneo lile, kwa sababu hakutaka dhuluma iweze kuendelea. Sasa lakini utawala huu kila anayejaribu kuinuka na kuweza kufichua uovu, basi ndiye anayetakiwa na kuweza kuwindwa na kuweza kutafutwa na hatimaye kuweza kupotezwa katika maisha haya. Mimi niseme ya kwamba unaole sana, lakini pia nikupe pole kwa sababu ya kupata ole kwa kumzuru mtu asiye na hatia ama kumwaga damu ya mtu asiye na hatia. Najua ya kwamba daima Mungu hataweza kunyamaza, atalipa kisasi popote tutakapoishia, ambao tunajaribu kuweza kuonesha njia na mwangaza ya kwamba wanadamu si kuishi kwa kutesana, kunyanyasana. Naamini ya kuwa maisha yetu yatakuwa ni ya heri sana. Mtu mmoja aliye kusema ya kwamba ni heri kuishi miaka michache ukiwa umeutendea ubinadamu wako haki, ama ukiwa umesimama kuliko kuishi maisha marefu ukiwa umemdhulumu binadamu wako ama ukiwa umepiga magoti. Mimi nimeamua kuishi maisha ya haki ya kutokuwa na ila, na kila popote ambapo patahitaji kusema ukweli nitausema, kwa sababu najua ya kwamba hiyo ndo kazi ya uhubiri na ndo kazi ya Mungu niokoa kwa kazi hiyo. Kwa hiyo ole wako ewe utawala ambao utamwaga damu ya mtu asiye na hatia ama kumtesa na kumnyanyasa itakayopelekea mauti iweze kumkuta. Lakini pia ole wako ewe mtu yeyote ambaye utashiriki tendo hilo. Naamini ya kwamba Mungu hataweza kuiacha damu ya mtu mwenye haki ikalia daima ama ikapotea kwa hivi hivi. Muulize Kaini baada ya kumuua Habili, ile damu ilifika mbele za Mungu ikinena kwamba Bwana, hapana, mtu huyu hakuwa na hatia. Mauti ilikataa ile damu ikasema hapana, hii damu hatutaki kuichukua. Mwisho wa siku Kaini alipata laana kiwango ambacho maisha yake yote daima hakuwahi kusamehewa. Kwa hiyo ole wako ewe mtawala. Lakini ikiwa watu wema ndio ufariki tu, mimi niseme ya kwamba Mungu aishivyo anaamini sana katika haki. Maisha tuliyoishi ya kukemea uovu na kuishi maisha yake ni kujilinda na dhuluma, hatujayajutia hata siku moja.
Tunaamini ndio maisha haya na tutaishi hivyo, hamna kitu ambacho kinatufanya kutuzuia kwa namna yoyote ile. Amen.